Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na ile sehemu ya pili ya kuelezea namna ya kuipokea Ramadhani. Tutaendelea na kile kitabu chetu kiitwacho Zadu Saimi cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjidi katika ukurasa wa 11. Kabla sijaanza kwenye namna ya kuipokea Ramadhani kwa mujibu wa Sheikh alivyotueleza katika ukurasa huo, kumbuka kusubscribe, lakini pia na kucomment na kulike na kushare, ili kila tunapojaribu kutuma somo lolote basi liwe linakufika kwa wakati na kuweza kufaidika na wenzako, basi kuwatumia ili waweze kujikumbusha na namna ya kuipokea Ramadhani. Na ukurasa wa 11 kitabu chetu kinatuambia kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan, namna gani tunaweza kuipokea Ramadhani. Jambo la kwanza anasema al-inabatu wal-iqbalu ala Allahi, ni kutubia na kujielekeza kwa Allah, ni kutubia na kujielekeza kwa Allah. Hapo piga mstari kidogo. Naam, tutarejea kwenye kitabu cha Riyadhus Salihin, tutoke pembeni kidogo ili kuifafanua kwa uchache. Huku kutubia ni tamsho linalojumuisha kutubia. Sasa nitafanya kipi na kipi na kipi? Kwa hivyo vitu vikipatikana ndio nitaitwa nimetubia. Na nitaenda kwenye kitabu cha Riyadhus Salihin cha Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika babu tauba, ameweza kueleza kwamba nukuu za wanazuoni zilivyoweza kueleza kuhusiana na tauba ambayo itakubalika mbele za Allah ikiwa tauba hiyo inafanyika ni mtu amekosea madhambi yake yanayohusiana na Mungu tu. Toba hiyo iwe na masharti matatu. Jambo la kwanza, ayukli anil maasiya, mtu huyo anayetubia ajitoe kwenye yale maasi, ajiondoe kwenye yale maasi. Sharti la kwanza katika kwenda kuifanikisha toba. Sharti la pili, ayandama ala fi'liha, ajutie vile vitendo alivyovifanya vya maasi. Na sharti la tatu, alla ayazima alla yauda ilaiha abada, azimie kwamba hawezi kurudi tena kwenye hayo madhambi kamwe. Awe na akili hiyo, toba inaifanya ya madhambi yale siwezi kurudi tena. Akiwa ametekeleza masharti haya matatu na madhambi yake aliyoyafanya yanahusiana yeye na Mungu wake, basi atakuwa toba yake imekubalika. Na mbele akaendelea akasema, ikiwa kosa hilo ama dhambi hiyo aliyoifanya mja huyo anayetaka kutubia inafungamana na mwanadamu, atajumlisha masharti matatu yaliyotangulia na ataongezea sharti lingine la nne, ikiwa dhambi hiyo inafungamana na mwanadamu, ima aliweza kumsengenya, ima alimsingizia. Kama alimsingizia, amweleze na amwambie atekelezewe adhabu ya usingiziaji ni ipi, na au amwombe msamaha, nilikusema vibaya, nilikuzungumza kiumbea, bwana naomba unisamehe. Akifanya hivyo ndiyo tauba itakubaliwa. Hii ni katika namna sasa ya kuipokea Ramadhani. Kwa hiyo lazima tujicomment katika nafsi zetu katika kutubia. Kwa aina hizo chache nimezinukuu kutoka katika Riyadhus Salihin, kitabu cha Al-Imam Nawawi. Tukiendelea na kitabu chetu kilicho mbele yako kiitwacho Zadu Saimi, katika ukurasa wa 11 anasema jambo la pili katika kuipokea Ramadhani, addu'a bibulughihi wa talabul i'anati ala siyamihi wa qiyamihi. Uwe na dua za kumwomba Mwenyezi Mungu katika mwezi huu ulionao kwamba Allah akufikishe katika hiyo Ramadhani, lakini pia uwe unaomba msaada katika, uombe msaada kwa Mungu katika kufanikisha kuitekeleza ile saumu kama inavyotakiwa na kuweza kufanya qiyamu laili cha mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Uwe na tamaduni hiyo katika dua zako, katika namna ya kuipokea Ramadhani uwe hivyo. Jambo la tatu, taallumu ma tayassara min akami, kwamba ni kujifunza yale ambayo atakuwa ni rahisi kwa wewe unanisikiliza na wengineo, uwafunze yale ambayo atakuwa ni rahisi kwao kufahamu sheria za hiyo funga.
Za hiyo ibada ya saumu kuliko watu wakaenda tu kimazoea. Unaweza kuja kukuta anashinda na njaa mpaka jioni, lakini kumbe hakuna alichokipata katika ile funga yake. Hiyo ni sehemu ya tatu, ingawa tumeruka, ilikuwa ni ya nne. Ya tatu, almubadaratu biqada'i ma sabaqa, ni kufanya haraka kulipa saumu ulizokuwa unadaiwa zilizopita uweze kuzilipa. Hiyo ni namna ya kuipokea Ramadhani. Tukienda na sehemu ya tano, al-i'dadu li'amali albirri, kufanya maandalizi kwa ajili ya matendo mema, fihi, ndani ya mwezi uliona kama Shaabani, kal umrati wal itikaf, kama vile umra na itikafu, kuwa una tamaduni. Hata sasa unaweza ukafanya taratibu usiku leo, kesho ama jioni, naweza nikafanya itikafu masjid, ile nafsi iweze kuzoea mambo hayo. Naam. Na sehemu inayofuata ambapo ni ya sita, nabdhul batwalina, kujiondoa na wale wavivu, yani kujiondoa na wale watu wazembe wazembe, kujiweka mbali nao. Wa musahabatu ahli lhimma, na ukaweka urafiki na wale watu wenye juhudi katika kuyatekeleza haya ya kufanya namna ya kuipokea Ramadhani, au katika yale ya maandalizi ya Ramadhani, au katika yale ya qiyamul layl, qiraatul Qur'an, kufuturisha watu, kuwa na maneno mazuri na wenzie, uwe na watu ambao wenye juhudi za kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu, ile kwa juhudi zao zile, na wao wakubebe, wakuchote, wakupandikize msimamo wao huo wa kujielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikia na wale vivivu wanakaa TikTok kucheka cheka na vitu vinavyochekesha, wala kuangalia TV mambo ya ajabu ajabu, wala ukaa katika vitu ambavyo havitakusaidia katika mwezi wa Ramadhani. Haya inabidi ujiwekee katika maandalizi nayo katika mwezi ulionao. Jambo la saba akasema alkhuruju min alkhusumati walmushahanati. Wewe unafanya namna ya kuipokea Ramadhani ujitoe katika magomvi na katika chuki mbalimbali, katika uhasama mbalimbali, ujiondoe katika vigenge hivyo, uwe bize na yale ambayo yatakufanya ukarestore imani yako iliyokuwa ina makorokoro mengi ya machafu uliyofanya katika miezi mingine. Ramadhani iwe sasa ndio itakaye restore faili hilo la imani lililokuwa limeingiwa na matobo matobo ya madhambi madhambi mengi. Na sehemu inayofuata ambapo ni ya nane, akasema inhaul amali allati yashuku ma'aha siyamu qadra almustata'i, kwamba kumaliza matendo, uyamalize matendo ambayo huwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani unapata ugumu, unapata uzito, unashindwa kucontrol swaumu kulingana na yale matendo jinsi au yale mashughuli zile kazi ambazo unazifanya zinakufanya wewe swaumu inajakuwa ni ngumu kuitekeleza kama ambavyo inastahiki uitekeleze. Kama itawezekana kufanya hivyo, unatakiwa ufanye hivyo, na ikibidi hautoweza kufanya hivyo, ndio kazi inayokuwajibishia wewe kupata riziki na familia na kwenda kupata futari, itakulazimika upambane nayo hivyo hivyo ili uweze kupata riziki ya halali na baadaye kwenda kufuturu na riziki ya halali. Jambo la mwisho ambapo ni la tisa katika maandalizi katika namna ya kuipokea Ramadhani, afwan, katika namna ya kuipokea Ramadhani, tahari ru'yat al-hilal, yani wewe unayefanya maandalizi, yani ufanye uchunguzi wa kina mwandamo wa mwezi katika kuona. Sawa, ufanye uchunguzi wa kina mwandamo wa mwezi katika kuona. Haya ni mambo tisa ya namna ya kuipokea Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala yajalani wa iyyakum mimma yajtahiduna, watakayofanya jitihada kufanya haya maandalizi na mwisho siku wafike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa wako barabara katika ukamilifu wa maandalizi, ukamilifu wa namna ya kuipokea Ramadhani. Kumbuka kusubscribe, lakini na kucomment na kulike na kushare, ili masomo haya kuna wenzako kule chini yawezekawa hawayajui, wayafikie, wayapate, wajikumbushe kuhusu imani yao.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote atakayetenda wema mdogo ukalingana sawa na mdudu chungu, wema ule licha na udogo wake Allah subhanahu atamuonyesha. Unapojaribu kushare hivyo, yanawafika masomo watu wengine ambapo wewe umesaidia kwenda kumfundisha yule, na atakaposikiliza mwingine na wewe unapata, kwa sababu bila wewe asingepata elimu ile. Kwa hiyo katika pia maandalizi tunayotakiwa tuendelee kupambana nani masuala yote ya kheri, tuwe ni kipaumbele ili kuifaidisha jamii, na siku ya kiyama isije kapata vichochoro vya kusema oh, hatukupata elimu, hatukufanyaje, wakatushtaki kwa sababu sisi tulijua elimu ya kuhusu namna ya kuelekea Ramadhani tukabaki nayo, wenzetu wakawa hawakuijua. Mwisho siku wakatushtaki kwa changamoto hiyo, na mwisho siku tulikuwa tuna nafasi ya kuweza kuwafikishia, lakini nasi tukapuuza. Ndio maana na kuhusia uweze nawe kufanya kheri hiyo ya kuweza kushare ili wafikie kheri kwa wingi Waislamu wenzetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.